电影里爱情戏是最难演的。正好一会儿还有一位女演员来面试，等一下我看。
Basi maelekezo yaliyotoka pale ni kwamba hebu tulia basi, pana mwigizaji mwingine ambaye anakuja ili tuwaone mkicheza katika sini hiyo ya mapenzi, mtafanya namna gani mkiwa pamoja.
没问题。
Sasa nakuja kutazama namna hii ni ticha wake Chingcheng. Kumbuka bibie pia naye anazo habari za huzuni sana kuhusiana na kumpoteza Yutong na anajaribu kumsaka pia muuaji.
你们二位来一段爱情戏吧，
Sasa nyinyi wawili mtacheza sini moja ya mahusiano. Hii story ni juu yenu.
哦，打动我们，
Ikiwa mtaweza kutuimpress vizuri,
就会成为公司的新人。
basi tutawaajiri hapa katika kampuni yetu. Haya, anzeni.
我们不是约好在公园见面？你为什么没有来？
Kwa nini hukuja mara ya mwisho?
既然你的心里已经住了别人，
Mimi nilijua tayari wewe una mtu katika moyo wako.
身边呢，
Nikasema kwa nini niwe na wewe sasa?
这样不是给彼此增加烦恼吗？
Ya nini nikuongezee wasiwasi?
你为什么这么说？
Kwa nini unaniambia hivi?
我的心里只有你一个人，
Wewe ndio mtu pekee katika moyo wangu mimi.
我的心掏出来给你看，你才能相信。
Unataka kuniumiza? Ina maana uniamini? Binti akamtazama kwa mahaba.
你的心好大吧？
Lazima utakuwa na moyo sana wewe. Kwa nini unasema hivi?
不然怎么可以同时容下这么多人？
Utawezaje basi kuwaweka watu wengi katika moyo wako?
同样的话，你一定也
Katika maneno unayoyasema inakuwa kama vile ukiniambia mimi hivi na yule unamwambia hivyo.
爆了。
Nimewaona nyewe wawili mkionesha kuwa mnapendana.
我跟你们不一样，
Yaonesha mimi na wewe hatufanani. Moyo wangu mimi ni mdogo, hautoweza kubeba maumivu.
而且我也不愿意和别人一起挤。
Na siwezi kuruhusu hata kidogo kuendelea kuumia.
觉得我们还是不要再继续。
Mimi nafikiri tuishie hapa. Alipokuwa akitaka kuondoka, jamaa akamkumbatia.
不是这样的，心里
Hapana, haiko hivyo. Wewe ndio uko moyoni mwangu, tena kila wakati ni wewe tu peke yako.
一个人，我们之间有什么误会？
Yaonekana basi palikuwa na kutokuelewana tu.
爱情是要遵从你的心的吗？
Wewe si ulisema kwamba wanaopendana huwa wanakutana?
我不遵从你的心，
Mbona uufate moyo wangu sasa?
你明明是爱我的，
Unajua umekuwa ukinipenda siku zote na umekuwa ukinimisi pia. Bibi akaanza kutokwa na machozi, kisha akageukiana. Hebu nitazame machoni, naomba unitazame. Kwa hisia akaanza kumwambia, hebu nitazame na kisha uniambie kabisa kwa kunitamkia kwamba hutaki.
说不吗？
Pale pale alianza kumkiss. Ilifanyika kitu real kabisa. Hata kama ingekuwa ni interview, basi maana yake ni kwamba wamefanikiwa sana. Wakurugenzi wako pale wanatazama kila kitu, lakini katikati ya lile busu mwamba akakataa, akasema basi inatosha.
演的两个可以留下，去我的办公室签约。
Nafikiri nyinyi mtatufaa. Mtaenda katika ofisi yangu leo kwenda kuusaini mkataba. Bibi aliondoka haraka. Maana yake ni kwamba kile kilichofanyika pale kilikuwa sio cha kawaida. Kila kitu kilikuwa ni kama kweli kabisa. Hatimaye basi ilibidi mwamba kumfuata kule nje, akamwambia samahani sana,
刚才太投入了。
nimejikuta tunapitiwa.
你对每个姑娘都是这样的吗？
不是的，
Hivi ndio ambavyo waga unafanyaga na watu wengine hivi?
可能是因为我太热爱这份工作了吧。
Hapana, lakini inawezekana tu imetokea hivi kwa sababu naipenda sana hii kazi. Basi inatosha, hamna haja ya kuendelea kuongea.
你为什么会来这里？
Kwa nini ulikuja hapa?
我喜欢当演员不行吗？
Ina maana siruhusiwi mimi kuja kujaribu nafasi? Ah, kwa hiyo kupenda uliyecheza naye sio?
要写了我是什么样的人吗？
Kwamba unamaanisha nini?
你先前跟我说话不是这个样子。
Unajua hujawahi kunisemesha namna hii hapo kabla. Ni nini shida?
你可能还不太了解我。
Yaonekana basi hujanifahamu vizuri. Hivi ndivyo ambavyo mimi niko. Yaani ndivyo nilivyo hivyo.
你还有什么事情吗？
Una lingine?
话，
Kama hauna, mimi naondoka.
我先走了。
倾城老师，
Teacher Chingcheng.
我身边的朋友也
Mimi sina marafiki wengi.
好不容易遇到你这个投缘的，
Maana siwezi kusema nakutana na mtu kama hivi ghafla tu ashanibadilikia.
那为什么
Mimi sijui kwa nini umekuwa hivi.
朋友？
Lakini basi ruhusu niwe hata rafiki yako.
还请你多多关照。
Natamani pia katika kampuni hii tufanye kazi pamoja.
相处。
Wala mimi sitamani kufanya kazi na wewe. Nahitaji kuwa tu peke yangu kwa sasa.
公司有那么多同事，能跟你相处的人。
Kuna watu wengi wanafanya kazi hapa. Ninatumai utapata mtu ambaye mtaendana.
再见。
Kwa heri. Anabaki peke yake akiwa haelewi ni kitu gani kilichotokea hata kinamsababisha yeye kupitia hali kama hii ya kuonekana na kuwa rejected.
尤童到底是谁杀的呢？
Ni nani aliyemuua Yutong? Bado anajiuliza hayo maswali. Nani aliyehusika kumuua Yutong?
这个摄影厂的味道越来越淡了。
Yaonekana hapa kuna harufu ambayo si ya kawaida. Sijui nibaki hapa au niondoke.
各位，先把手上的工作停一停。
Hebu nyinyi simamisheni kwanza mnachofanya.
最近我们厂里发现了很多白蚁，为了防止它们泛滥成灾，今天特意让人来喷一些药，味道有些难闻。
Kuna mtu aliyepiga sumu hapa na tunaamua kuiondoa hiyo sumu.
好端端的想起来要喷药，
Kwa nini hao wana spray kitu kama hiki? Maana yake nini?
小妖们涂在身上的味道没有了。
Inaonekana ile alama aliyoiacha Yongyi itaondoka.
这个少老，
Pana mtu ambaye yuko nyuma ya hili, eh? Atakuwa ni huyu jamaa bila shaka basi.
大家继续工作吧。
Unaweza kuona wanajuana wenyewe kwa namna vitu wanavyovifanya. Yongyi aliacha alama ya harufu scent, ambapo basi ikiwa kuna kiumbe ambaye anatiliwa shaka watamtambua.
知道啊，了，感觉
Oe, Jincheng anaenda wapi? Ndio kwanza amefika. Lakini leo hata hatumuelewi kabisa. Pana mtu hapa ambaye basi tayari alikuwa ameshavaa vizuri, lakini tumeona Chisheng akichungulia, anamchungulia yule director yule bosi Shao.
少了，昨天都不来看我
少次了，
Bosi Shao alikuwa na kiumbe fulani huko ndani, wanajipa raha.
吗？
Sasa pana mtu aliyekuja akimvizia vizia kwa nyuma anamtazama.
被我那个恶婆娘看见，咱们就完了。
Unajua nikikutwa hapa na kufumaniwa na mke wangu tumemalizwa.
哪有这么巧的事啊？
Kidogo akamsema, wewe tulia kwanza, kuna kitu naangalia.
一嘛，
会的。
Bosi Shao inaonekanaga anakula wasanii wake. Ni madirector wale ambao noma kabisa. Sasa angalia, waliposikia mlango umeguswa, haraka wakaenda kujificha. Mke wa yule bosi Shao akaja. Basi mwamba ikabidi kuvunga.
怎么是师傅？
Sasa anaingia mule ndani. Nyinyi watu mlikuwa mnaelekea wapi?
太太，
Ah, mke wangu vipi? Kwa nini umekuja hapa saa hizi bila taarifa?
我来看看。
Kivipi kwani? Siwezi kuja hapa bila taarifa?
你随时可以来。
Hapana, unaweza kuja wakati wote mke wangu.
家里没钱了，找你拿点钱。
哦，
Nilikuwa nakutafuta muda wote, nahitaji pesa kidogo. Basi bosi Shao akatoa pesa.
都给你，够。
Ah, hii yote ni ya kwako mke wangu.
这么爽快，
Hapo sawa sasa.
该不会是有什么问题吧？
Nahitaji pia kukuuliza baadhi ya vitu.
天哪，你
Ah, mke wangu, sasa unataka tena kuingia kwa kufanyaje?
赶紧去吧，要关。
Hebu fanya haraka uende basi kufanya shopping zako hizo.
你给我老实点，别耍什么花样。
Alafu uwe mkweli na mimi, usije ukanichezea chezea ujanja ujanja.
啊，老。哎，刚才你们两个不错，
Nyinyi wawili mmewezea kweli kunisaidia.
行了，
Sasa nitakumbuka kwa kile mlichonitendea.
就定你们了。
Nafasi ya mhusika mkuu katika filamu hii utakuwa ni wewe kijana. Sasa kumbuka wewe kijana ni Mingxia. Basi bibie sijui nini kilimpata akaondoka haraka haraka.
你可不可以不要老跟着我呀？
Hivi kwa nini usiache kunifatafata nyuma wewe?
不，就这一条。倾城老师，你来这里的目标不仅是为了当演员吧？刚刚我，
Nafikiri ingekuwa vizuri kulitimiza lengo letu.
而你就在门口，
Si vyema kama utaniacha mwenyewe kinyonge.
你能不能告诉我，你的真实目的是什么？
你胡说什么呢？我就是来做演员的。
好，好，好，
Mimi nimekuja hapa kama mwigizaji kaka, sijui kwa nini unanisumbua.
那我就不提议，肯听，
Basi ikiwa hutoniambia nini kinakusumbua sintokuuliza. Ingawa ningetamani sana kuelewa nini kinakutatiza.
好好合作。
Kama vipi basi tushirikiane tufanye hiki kitu vizuri.
目的是什么？
Haijalishi ni mazingira gani utakuwa unapitia.
拔弩张，很快就会被人发现，
Maana yake baada ya muda pengine utakuja kunielewa vizuri tu.
是不是更容易达成你
Mambo ambayo tunayafanya katika uigizaji tukishirikiana mimi na wewe tutayafanya vizuri sana.
为你的阻碍的？
Lakini sitokuingilia katika usiri wako.
一会儿以为我开除了怎么办？
Haya basi turudi mara moja. Director asipotuona kule, hii kidogo inaweza kutuletea matatizo.
聂倾城跟明夏来的这么快，
还好哥，
Mingxia pamoja na Nincheng inaonekana wamewezaje kufika hapa?
找到这儿可就惨了。
Sasa hatuna namna ya kuwaondoa. We Shibang, usimchukulie poa Qingsheng wewe.
千万别小看聂青，
Yule mwanamke ni hatari.
关过得了
Kwa kadri anavyozidi kutusogelea, hii inamaanisha kwamba anaweza akatunasa.
的方法就是先。
Sasa inabidi tutafute njia za kuweza kumshambulia kabla hajatushambulia sisi.
哥，你有计划了？
Sasa kaka, kwani una plani yoyote? Mo Yuan akampiga kifuani, wala usijali.
你哥我到一个办法。
Kaka yako mimi ni mjanja, naweza kufikiria haraka. Wewe waache waje. Basi inaonekana Mo Yuan ashajipanga, anajua nini ambacho atafanya.
好，可以了。好，
哇，这个水晶灯好漂亮啊！
对呀，不光漂亮，嗯，就是不知道安装的牢不牢靠。
而且还很大。
Hasa binti anaifurahia taa ambayo imefungwa pale, akiwa anafurahia kwelikweli.
我告诉你们，
Kumbuka huyo ni binti wetu mkorofi, binti mtundu, akiwa na msaidizi wake Miss Yao, mtoto wa profesa.
就不信你们，是不是？
Basi alienjoy kwelikweli kuona vitu vinang'aa, vitu vinavutia.
好了好了，别玩，你们那盘子放桌子上摆好，咱们准备开始了啊！
Haya haya jamani, sasa tuko tayari kuanza hapa.
把梯子搬过来啊！
Jamani, harakisheni.
今天呢，是我们逃婚记正
Leo tutaanza siku hii rasmi tukifungua katika series mpya inaitwa Wedding Escape.
老板的指示啊。
Haya, mtamsikiliza bosi Shao atatoa maelekezo. Tunaye Mingxi hapa pamoja na Chicheng, hawa watacheza nafasi kuu.
好，倾城和明夏，你们准备好了吗？
Haya, Chicheng pamoja na Mingxi, mko tayari? Tuko tayari.
我也是。
好，彩排一下。
Hata mimi niko tayari. Haya, basi mtaelekea kuvaa.
下扮演的少爷逃婚成功，倾城扮
Mingxi, wewe utacheza kama kiongozi hapa. Alafu nafikiri mtakutana na huyu mwanamke Chicheng na mtakubaliana kuishi pamoja.
结束约会，好，开始吧。
Haya, jiandaeni haraka.
太好了，你终于回来了。
你放心，我不会再错了。
Wala usijali, mimi sitokuacha tena. Basi nisamee.
别人的挑唆，都怪你的。
Mimi nilishawishika na wengine, nikawa na kulaumu bure tu.
这不怪你，
Wala si makosa yako.
没来得及听你
Sasa angalia, wakati wanaigiza, pana mtu yuko juu kule, kuna kitu kama anapanga kufanya.
才出。
Unaona ile taa ile uning'inizo pale, eh? Inakuwa kama kuna kitu alichokipanga. Mwanamke akasema, unajua kila kitu siku unapoondoka kuna wakati unakuwa unaniacha mimi na upweke sana.
让我们忘记那些不快乐的事情。
Hebu tusahau kuhusiana na hayo mambo yanayoleta karaha.
那你
Huyu mtu inaonekana anakata ile kamba ya ile taa akiwa na kusudi baya.
分开了。
如果我做不到，天打雷劈。
Na nasema ukweli, ikiwa nitakuacha tena mimi, basi lolote linipate. Wakakumbatiana vizuri pale, lakini taa kamba imekatwa. Angalia kilichotokea. Ni ajali ambayo inatokea wakati wakiwa katika kazi yao. Lakini basi kijana alitia mgongo wake pale ili kumkinga binti asipatwe na lolote. Unaweza kuona yuko salama binti, lakini kijana alipoteza fahamu. Hii inaonyesha kwamba yupo mtu ambaye anajaribu kuwakabili, na usi mwingine ni Mo Yuan pamoja na ndugu yake ambaye wote tunamjua, kijana mdogo ambaye tunamuita Director Fu Shibang.
你醒了，小心点。
你没事吧？
这句话应该我
Anamwambia sikiliza, wala usiseme chochote. Mimi sitakuuliza chochote na wewe usiniulize chochote. Ah, akamwambia usijali, wala sijaumia kiivo.
伤小伤，没那将
Hujaumia kiivo? Kila mara unajaribu kujitetea.
怎么办？
Sijui unataka uwe na majeraha mangapi wewe.
再说姥姥的事，
Acha kufikiria mambo ya zamani bwana.
你今天怎么没去电影公司？
你
Imekuwa vipi leo hujaenda studio?
如果我再一个人去开工的话，
Nitawezaje kwenda huko kufanya kazi peke yangu?
就知道青不是一个
Si itakuwa ni vitu vya ajabu? Sawa Ticha Chicheng.
一样关心我
Nimekuelewa. Kwa kuwa umeonyesha kunijali, basi hilo linanitosha
而言就足够了。
人关心你吗？
kabisa.
有啊，
Ila maana wewe hauna mtu ambaye anakujali. Akasema mama yangu, Uncle Zhang pamoja na Miss Yao.
张叔，
这么多人关心你，
Ah, kumbe kuna watu wengi sana wanaokujali eh?
这吧。
那怎么
Sio mbaya. Akasema ni ukweli. Hivi na wewe vipi kwa upande wako?
和张叔？
Wajua mama yangu pamoja na Uncle Zhang sasa wamekuwa mtu na mtu wake, yani familia. Na pia vile vile Ninatarajia kwamba Miss Yao atakuwa mke wangu.
你跟那个姚小姐
Kwa hiyo unasema kwamba wewe pamoja na Miss Yao mmeshakuwa wachumba, yani mmeshakubaliana?
已经好了吗？
Kijana akatafakari sana. Nimekuwa nikimtafuta mpenzi wangu kabla sijapoteza kumbukumbu zangu.
都梦见
Nimekuwa usiku na usiku nikiota ndoto za ajabu.
他，看不清他的面容，
Sijawahi kuipata kuiona sura yake vizuri, lakini hatimaye nimempata.
绝对不能再放手。
Siwezi kumwacha akaondoka tena. Sasa angalia, binti anajikaza kulia. Sasa akamwangalia akamwambia tatizo ni nini? Binti akasema niko sawa.
我经常这样。
Unajua kuna kama udongo uliingia machoni.
你去看医生了没有？
Ah, sasa kwa nini usimuone daktari?
没有。
Hapana, hakuna haja. Akamuuliza kwa nini?
怎么办？
Je, labda kuna jambo baya ambalo labda linaendelea pengine kiafya linakusumbua? Bibi akakaa kimya. Ni kucheka kwa haya tu. Akamwambia usijali.
那你先好好休息吧，医生看一下。
Hebu pumzika basi. Ngoja nikamwone daktari. Tafadhali mtazamaji, ikiwa unahitaji kuwasiliana nami, ikiwa unataka kufanyiwa promotion labda ya channel yako ya YouTube ama Instagram ama TikTok, wasiliana nami kwa namba za simu unazoziona katika skrini yako.
我们来看。
Ehe, hapo utanipata vizuri tu, ama unipigie ama unitafute kwa WhatsApp.
明夏，你怎么样？
Mingxia, unaendeleaje? Vipi, uko salama? Ah, si mbaya mkuu.
过两天就可以出院了。
Daktari ameruhusu kwamba naweza nikaondoka wakati wote.
他也奇怪，危险！
Lakini mbona ni ajabu?
工作人员仔细检查
Zile taa zilichunguzwa kabla ya kila kitu na zilining'inizwa kwa kamba ngumu.
事儿，怎么呢？
Inawezekana vipi hizo taa zikadondoka?
快，
Hii inashangaza sana. Au mabinti walivyokuwa wakipiga zile story zikamtafakarisha sana Mingxia.
无论我永远都不会忘记你，
Aisee, sintokusahau hata kidogo. Sasa anasoma ile script.
骗子，明说会爱我一辈子，
We muongo. Ulisema utanipenda maisha yako yote.
别人，
Sasa kwa nini umempenda mtu mwingine? Kwa nini? Analaumu kitendo cha kijana kumpenda mwanamke mwingine, lakini laiti kama yeye angeweka wazi, kila kitu kingekuwa sawa. Script nayo imeandikwa kwa namna ambayo ni kama wana connect na maisha yao halisi. Haya, angalia.
我跟他是不可能的，
Labda pengine kwangu mimi sijui itawezekana. Maana yake ameshasahau kila kitu.
让别人也是正常的。
Haya, unaweza kuona binti.
到底在想什么？我到底在想什么？
Angalia, binti ameshtukia kuna kitu ambacho si cha kawaida. Pana harufu ambayo ameitambua. Ametambua kitu. Yule Yonghi ni kijana wake ambaye anakopita mahala, wao katika namna ya kichawi huwa wanaachia harufu fulani mtu. Ni kama mbwa anavyoweza kusensi popote anapotoka na anaporudi anusa ile harufu. Anaacha harufu, yani scent. Kama aina fulani ya harufu ambayo yeye anaweza kuitambua. Kwa hiyo kwa haraka haraka, basi kijana Yonghi aliacha harufu fulani katika wale maadui ambao yeye anataka kuwanasa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kuona hapa bibi anaifuata ile harufu ambayo imeachwa na Yonghi. Pana mtu mmoja ambaye anamfuatilia, na mtu huyu inaonekana anamvuta mahala ambapo wote hatujui ni wapi. Yaonesha ni kama ana lengo naye fulani. Kumbuka maneno ya Mo Yuan akimwambia ndugu yake Fu Shibang kwamba ikiwa basi bibie Qingsheng yuko hapa, inabidi sisi ndo tutafute namna ya kustrike, yani kumpata kwa haraka na kumshambulia kabla sisi hatujaingia katika tatizo. Sasa hiki ni chumba cha kupoza nyama, chumba cha barafu. Umeona bibi ameingia katika mtego na kisha nje panafungwa, hawezi kutoka. Kama hatotolewa humo ndani, manake hawezi kuwa salama. Manake Mo Yuan ameweza kumpata bibie kule ndani, analalamika, fungua mlango. Jamani, kuna mtu hapo? Akasema Hong Yi, hatimaye nimekipata kisasi changu sasa. Hii ni sehemu ambayo basi huhifadhi nyama. Na hatimaye anaondoka kibabe baada ya kufanya alichofanya, na hakuna mtu yeyote anayeelewa nini kinachoendelea. Pembezoni pale palikuwa na hoteli ya kitalii inaitwa Heritage Hotel. Hakuna mtu yeyote aliyeona hata kwa dirishani. Sasa tazama, pana mtu ambaye uso wake ameuficha kwa mask hapa. Anakuja taratibu katika kitanda hiki. Ni nani huyu na ana lengo gani? Ni nani aliyelala na anatakiwa kufanyiwa kitu gani? Pengine huyu ni director Fu Shibang. Angalia, kitendo tu cha kumgusa aliye kitandani anashambuliwa. Linafanyika shambulizi ambalo si la kawaida. Adui huyu ambaye amevaa mask anashambuliwa bila kuelewa.
Amepatikana vipi? Lakini alikuwa na silaha ya moto. Alijaribu kutumia pisto yake lakini hakufanikiwa. Aliyekuwa amelala kitandani anachomoka haraka. Maana yake mtego umejulikana. Anajaribu kutoroka lakini hana pa kukimbilia. Mtu huyu mwenye pisto alikuwa akimshambulia, hamwachi gap hata kidogo. Amejitahidi kumlenga kwa kila style, kila mbinu ametumia. Mwishowe akawa amefika mahala hana pa kukimbia tena. Anachomoka vipi hapa? Basi mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata. Bila shaka wewe na mimi tunataka kujua nini kitakachoendelea hapa. Burudani lazima iendelee. Mimi niko tayari, je wewe uko tayari?
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.